Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kusonga mbele, tunaangazia tena masuala ya siasa na vuta ni kuvute ngali inashuhudiwa katika kaunti ya Kilifi kutokana na misingi ya vyama vya kisiasa. Madiwani 9 sasa wameamua kusimama kidete na kumuunga mkono gavana Amason Kingi baada ya kukiunda chama cha PAA ukipenda PAA, ambacho wanasema ndicho kitakachoamua msimamo wa siasa za uchaguzi mkuu ujao eneo la Pwani. Kevin Mutai na maelezo zaidi kuhusu ni kwa nini wadau wa siasa wanahisi ODM imeanza kupoteza umaarufu eneo la Pwani.
Wawakilishi wadi 9 kutoka kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa viongozi waliosusia mkutano wa kisiasa ulioongozwa na vigogo wa ODM hivi majuzi huko Malindi. Hii inaonyesha pengo ambalo limesalia wazi kutokana na tofauti za Gavana Kingi na wandani wa ODM.
Gavana akisema right tutaenda right, akisema left tutaenda left, na yoyote ambaye atakuja hapa Kilifi na Pwani basi lazima atapitia Mheshimiwa Gavana Kingi.
Hisia hizi zimetokana na Kingi kuunda chama cha PAA ambacho anasema kitashughulikia matakwa ya wapwani. Sasa wanasema ni lazima ODM itilie maanani masharti yao iwapo watashirikiana katika uchaguzi mkuu ujao.
Sisi kuwa washirika wakamilifu, na ikiwa wanamaanisha ushirika, basi ni wakati waweze kukubali kwamba ni wakati sisi tuwe na chama chetu na tuweze kwenda kwa meza tukaweze kushirikiana.
Gavana Kingi mahali yuko ajue ya kwamba sisi watu wa Pwani, ile heshima ametuonyesha anataka kutuvalisha, hiyo heshima isirudi na nyuma, na akijaribu kuirudisha na nyuma, Kingi atashangaa.
Wachanganuzi wa kisiasa wanasema hali hii ni hatari kwa ODM, hasa baada ya Kingi kung'atuliwa kama mwenyekiti wa chama hicho.
Wengi wetu tumekuwa na ile ari ya kufata yale ambayo mkazi wa Pwani anataka kuwa na chama chetu. Saa hii Gavana Kingi ameleta chama chetu cha PAA ambacho kina misingi ya Pwani ingawaje ni cha kitaifa.
Kilifi hawataachilia na Kilifi nzima itapaa.
Kingi ana ushawishi pia katika kaunti ya Kilifi. Ni hatari kwa ODM kwa sababu imeonyesha dhahiri ya kuwa kutolewa kwake katika ODM pia kumemfanya aweze kujenga tena ushawishi.
Kitendawili pia kitasalia kujua iwapo baadhi ya viongozi hao, wengi wakiwa waliochaguliwa na tiketi ya ODM, iwapo watakuwa na ushawishi wa kuwapiku watakaopewa tiketi ya chama cha ODM. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti.